Kwa nini Yesu azaliwa horini? Ili wokovu upatikane bure. Iko hivi, ujio wa Yesu ingelikuwa ni fursa ya watu kupiga hela. Hello. Sio kama nielewa vizuri. Ingelikuwa ni fursa ya watu kufanyaje? Kwa sababu laiti kama angelizaliwa Ikulu, ilitakiwa mwaliko ndo kamuone. Usingeliweza tu kuinuka kutoka kwako na kusema leo naenda kumuona Yesu. No. Ilitakiwa inapangwa siku maalum au unalipia ndio ukamwone Yesu. Angelizaliwa Ikulu kungekuwa na taratibu. Laiti angelizaliwa hekaluni kungelikuwa na taratibu. Lazima ukaone kwanza, uende ukajitakase, uende ukaone makuhani, upewe taratibu, upewe miko, upewe sijui nini nini, vitu vingi ndio upate kumwona Kristo. Tungeokoka saa ngapi? Tungewekwa huru saa ngapi? Halo? Lazima kuhani mkuu aseme hasa waacheni waingie, waacheni waingie watano watano, ndio ukakutana na Kristo. Kwa kungekuwa na taratibu nyingi za kuvuka ili upate kumuona Yesu. Lakini kitendo cha Yesu kuzaliwa horini, mimi nakiita kama ni fungulia ndoa, sema amina. Kila mmoja akapata access ya kwenda pale. Huo umeoga utakwenda kumuona Yesu, huo hujaoga utakwenda kumuona Yesu, huo umelewa utakwenda kumuona Yesu na atakuhudumia katika jina la Yesu. Uwe hujalewa utamuona Yesu, uwe ni mchawi utamuona Yesu, uwe namna gani? Maana yake lango likawa wazi, kila aliye na kiu aende akamuone Bwana. Sema amen kama unanielewa. Maana yake ikatoa uhuru wa wokovu kupatikana kwa kila mwanadamu. Kwa sababu hiyo hatuhitaji tena ruhusa ya yeyote. Hatuhitaji taratibu za namna gani, sijui pita hapa, sijui fanya nini, pita kwa mwenyekiti akujazie fomu, fanye hivi, pita kwa nani, nenda kwa balozi wako wa mtaa akakutambue, sijui akafanya nini, alafu njoo, alafu ukimaliza hapo kagongee muhuri na ukijisikia kwamba Kristo namhitaji katika maisha yangu, hata saa 7 usiku unashuka kitandani, ukipiga goti unamuona katika jina la Yesu Kristo. Hana taratibu. Ndio maana nikasema kwamba leo ngoja niweke msingi ili mpate kuona uhuru ambao Kristo alitupatia. Sasa watu wamechoka, hata pamoja na kwamba tumepewa wokovu wa bure, lakini bado watu wanataka waununue. Bado watu hawana access na wokovu huo. Bado watu wana mbwela mbwela tu. Watu wanahangaika tu. Simama na kumpromote Kristo kwa wingi, kwa nguvu, kwa shangwe na vifijo. Huu ndio wakati wetu. Nilikuwa nawaambia leo vijana hapa asubuhi kwamba kwa kawaida Christmas sio tarehe 25. Kama Christmas ingekuwa ni kufuata utaratibu ingekuwa mwezi wa 3 au wa 4. Kwa sababu tarehe 25 mwezi wa 12 ukilinganisha na Yeremia ilikuwa ni nyakati za kuachilia wafungwa, nyakati za watu kuwekwa huru. Kwa sababu Kristo, Biblia inasema ya kwamba Elizabeth alipobeba mimba baada ya miezi 6, ndipo malaika akamtokea Gabriel, na akamtokea Mariamu. Akamwambia Mariamu, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Ndio akamwambia habari za kumzaa Yesu. Biblia inasema kwamba baada ya kumwambia, Mariamu akaondoka kwenda kwa ndugu yake Elizabeth. Baada ya miezi 6 ndio akakaa kwa Elizabeth miezi 3 mpaka akazaliwa nani? Yohana. Kwa maana hiyo Yesu alikuwa bado yuko tumboni na miezi mingapi? Mitatu. Kama angelikuwa amezaliwa, kama kitendo cha kuamua mwezi wa sita atazaa, basi na kabeba mimba hapo hapo, manake alikuwa na miezi mitatu. Na kama alizaliwa mwezi wa 12, manake Yesu alizaliwa kabichi. Maana ili mtu azaliwe lazima awe na miezi 9 au 10 wengine. Kutana na mtu ana vichwa vikubwa, amekomaa komaa, unajua alizaliwa na miezi 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutana na mtu mbishi mbishi aeleweki, ujue hiyo mimba ilipitiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama mnanielewa vizuri. Hiyo nawapa sasa shule, msije mkawa mnatembea tu mnazurura, sisi mwezi wa 12 Yesu alizaliwa. Yesu hakuzaliwa mwezi wa 12. Kwa sababu kama alizaliwa mwezi wa 12 itakuwa alikuwa na miezi 6 Mariamu. Yesu asingeweza kuzaliwa kabichi, hatuwezi kuabudu sisi mtu kabichi. Kwa hiyo kama alibebewa mimba mwezi wa 6, maana wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, Yesu atakuwa alizaliwa wa tatu au wa 4. Sema amen kama unanielewa. Ndio maana ya kwenda shule, sema amina. Lakini kwa nini tunasherehekea tarehe 25? Baada ya mfalme kusema kwamba kwa sababu siku ya wafungwa inakuwa ni siku kubwa, mataifa yanakuwa yamesubiri msamaha, na Kristo alikuja kwa ajili ya msamaha. Badala ya watu kufurahia na kunywa na kulewa, kwa nini tusihamishe kutoka mwezi wa 3 au wa 4 na kuleta katika mwezi wa 12 ili kuiboresha hii siku? Baada ya mfalme kuokoka, ndipo akaidhinisha sasa Christmas haitaabudiwa tena katika miezi hiyo, itakuwa inaabudiwa mwezi wa 12, kwa sababu wokovu ni bure, kwa sababu hata wasiofaa usiku hiyo wanakumbukwa katika jina la Yesu Kristo. Wewe unafikiri kuachiliwa huru ni jambo dogo? Kwa sababu Kristo pia alikuja kutuweka huru. Leo mchungaji amewapa darasa gumu kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila mtanielewa kuanzia tunakoelekea. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usije ukabishana watu, hata unaweza kukutana hata na Waislamu wanakuambia maneno hayo kwamba nyie bana Yesu hakuzaliwa, wako sahihi, wewe ndio uelewe. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni vyema tukakutana tukamtukuza Mungu katika tarehe hii, kwa sababu ni tarehe maalum, ni tarehe ambayo tunaona wokovu ulikuwa ni wa bure, ni tarehe ambayo tunaona kwamba aibu yetu inafutwa kutoka katika hali duni na kuja katika, ndio maana nasema anawatoa mavumbini na kuwaketisha na wakuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni hali ambayo inatupa access ya kumwendea Kristo bila mipaka yoyote. Ukilijua hilo, huwezi kubaki nyumbani. Mungu awabariki sana. Nimewekea msingi, kesho tutaendelea. Simama mahali ulipo, tumwabudu Mungu.